Ushapata mume? Kwa sababu gani?
Mm?
Kwa sababu gani?
Sababu si baba nilikwambia. Unanicheka. Nilikwambia kabisa baba, mimi yaani hii tu ndio inayoleta kikwazo kwangu. Inayoniletea kikwazo. Nimeng'ang'ania kweli kweli.
Kwa hiyo hiyo ukiisha mume unapata,
Mm. Sasa utamtoa wapi?
lakini yuko tayari,
Mm?
yuko tayari.
Huyo. Si nilikwambia kuna mtu. Ila sasa mimi yani nashindwa kuwa yani kufanyaje? Yani kufunguka yani na nakuwa na visababu vya hapa na pale, sababu sina. Baba jamani, usinicheke.
Ah, mimi sikucheki kwa furaha.
Yaani ndio hivyo, yani nashindwa kuwa muwazi, yani nakuwa tu namzungusha kwamba labda neema siku moja itanishukia na mimi. Kwa hiyo nabaki tu na nanili nazunguka zunguka tu visababu vya hapa na pale.
Mm. Muoaji kweli hao.
Yeye lengo lake ni hivyo kuoa. Sasa siwezi jua, kumi nakuwa tu namzungusha tusubiri kwanza huko na mimi na yaani kwambia baba, yaani mimi katika kipindi ambacho nakutegemea ni hiki hapa. Mpaka najiuliza kama ikipatikana dawa ya kunywa tu siku moja tu. Siku moja tu yani naambiwa yani hii ukinywa kesho sitalala hiyo siku.
Mm.
Sitalala kabisa. Sitalala kabisa. Na mfuko na uhitaji.
Mm. Okay, na
Nitaani nitakesha tu namshukuru Mungu.
hiyo yote na kunywa chai, si unajua.
Mpaka najiuliza wengine wanaponaje jamani, mimi kwani nimeng'ang'ana? Nimening'ang'ania hivi. Eh, baba unachoka kabisa. Unajua tangia tarehe ngapi baba?
Mm. Mm.
Tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka jana.
Mm. Lakini kitu ambacho mi nakiona kwako ambao ni changamoto,
Mm. Mm.
dawa yote ukinywa afu unachukua gap kidogo, unakunywa unachukua gap kidogo.
Mm. Sasa sijaacha gap. Zile za nini za unga zile nilikuwa nakunywa. Baadaye sasa ndo kaniambia kwamba nenda, utakaporudi nitakubadilishia, nitakupa ile ya ndimu. Kwa yale ndimu nimekunywa kama wiki 2 hivi, nimeimaliza. Kwa hiyo nikasema ngoja nikimalize.
Mm. Mimi sina kujua au sikujua.
Na mimi yale na
Sisi ndio uliweka chupa likamwagwa, nikakutengenezea bure.
ndo mimi ndo hiyo sasa.
Sasa leo nasemaje sikujui jamani.
Na ndio, lakini sasa sijawahi kuweka kabisa gap hivi, sijaweka.
Unajua kwa nini narekodi?
Mm.
Nikisahau ili niangalie.
Naangalia. Mimi naelewa, naelewa kabisa. Maana kipindi cha nyuma kana nikakwambia
Haya bwana, mwambie bwana wako alete mahari sasa. Sasa hivi usikimbie tena, mwambie bwana leta mahari.
wewe naogopa umeenda hapo hospitalini hapo wewe huna amani. Mungu wangu itakuwaje? Yaani naogopa sana.
Mm-mm. Mimi nimekuruhusu sasa hivi nakupa miezi 3.
Nasema
Tumepata negative lakini sio safi, lakini negative nzuri.
Sasa hapo kitu kingine kingine baba, nilifuatia kwa nasema kwamba mtu ambaye ameathirika kuna vitu unavijua kwenye kucha, kwenye nikuonyeshe hivi havitokei.
Mm. Mm.
Mtu ambaye ana tatizo havitokei, lakini mimi vimeanza kutokea.
Mm.
Kuna hivi hapa.
Sasa makucha yako umebandika, ungekuwa na kucha asilia tungeona.
Yani unaona hivi, yani kwenye kucha kuna kuwa na kama yani kama upinde hivi hapa hivi. Mimi nilikuja kuona kwangu tena ni nilipomaliza nanili.
Mm-mm. Wewe Nisikilize, nisikilize vizuri. Kama kweli mchumba yupo, mwambie alete barua.
Kweli yupo, lakini mimi naogopa baba kama anaweza kaleta.
Unaogopa nini? Mimi si ndio nimekwambia.
Naweza kaleta hivi, haya afadhali kwa pimo kaanza kuaibika hospitalini.
Haiwezi kuaibika.
Mwisho wa siku unaweza kutangaza dada ameathirika na nini.
Sasa utakaa bila kuolewa.
Lakini sasa mpaka yaani mtu hilo tatizo analijua au amekubaliana na hilo tatizo.
Sasa hivi hadi dakika 6 hakuna mstari wa positive.
Mtu yani hajui chochote ndio kumsurprise. Hey.
Tatizo unajua unaweza kupata mwanaume akili kuambiwa, lakini kama ni mwanaume mwenye kujielewa, tatizo isiwe positive, labda mambo mengine. Lakini kama yeye umemwona anafaa, tatizo ni ugonjwa, mimi nimekuruhusu.
Yaani mpaka nijihakikishie kabisa baba. Mimi sitaki aibu.
Aibu naitoa wapi?
Baba,
Haya, mimi nakupa miezi 3. Tafuta ndimu uwe unakunywa kijiko kimoja mara moja, nikutengenezee unywe mara moja kwa muda wa miezi 3, lakini humu katikati unaweza ukaolewa uka nini, hamna cha changamoto yote.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba nilete maji ya ndimu
Lakini siku kijiko kimoja cha chakula unakunywa asubuhi tu ukiamka Basi.
asubuhi tu? Wow. Basi kwa sababu hii kiwiki na kilikizo, hiki kiwiki chote na kilikizo, kwa hiyo nitafanya juu chini, kama nikiweza nikienda hata Mabibo, hata kama sinaweza nikaleta hata leo, ili kwa sababu wiki ijayo ndo naingia kazini,
Hata leo nikutengenezea. Alafu si asubuhi tu mara moja inakuwa haikugharimu.
nilikuwa nisumbue.
Kijiko kimoja tu asubuhi.
Yaani baba kama kita nini, yaani nitakuletea surprise utaambiwa ikitokea.
Ah, surprise hamna, huo ni uongo. Mimi nimekusaidia bwana.
Baba, mimi nakwambia, mimi yani nakuwaga na ahadi, yaani mimi haijalishi umenisaidia, lakini moyo wangu umejawa na shukrani.
Mimi nimekusaidia ili wewe uolewe, kwa sababu ukiolewa
Endapo mtu akiniahidi kitu fulani kikaenda aidi ai, haya, sawa sawa,
mwenye shukrani huwa haahidi. Ukiona mtu anaahidi ujue ni muongo. Kweli, serious. Ukiona mtu anaahidi kitu ujue sio mkweli.
basi mimi nitakushangaza.
Haya, kila la heri bwana.